Ninakusalimu kwa jina la Mwokozi wa kwetu Yesu Kristo. Ninaamini Mungu anakutetea kila itwapo leo. Karibu tena kwenye Tuvuke Mpaka Ng'ambo, na tuko mwezi huu ambao tulio wengi tupo kwenye mifungo ya siku 21, mifungo ya siku 14, mifungo ya siku 7, mifungo ya siku 3 kavu, na mifungo ya siku 40. Nimeona mpaka mahali kuna mfungo wa siku 63. Basi kwa hiyo leo natamani tujifunze kwa nini tunafunga. Kwa nini tunafunga? Sasa wazo langu la kwanza ambalo natamani ulifahamu ni kwamba mwanadamu yeyote aliyeumbwa na Mungu ameumbwa na sehemu kuu tatu. Mwanadamu ana roho, ana nafsi pamoja na mwili. Hiko ni kitu ambacho unatakiwa ukielewe vizuri. Wewe unanitazama na kunisikiliza hivi sasa, Mungu amekupa roho ndani yako, unayo nafsi ndani yako, lakini vile vile unayo mwili. Na vitu hivi vyote vitatu kuna kipindi vinakuwa na nguvu na kuna kipindi vinakuwa ni dhaifu. Kuna kipindi vinaweza vikawa viko strong na kuna kipindi vinaweza vikawa viko weak. Hilo ni wazo la kwanza ambalo nilikuwa natamani ulijue. Lakini wazo la pili ambalo natamani ulijue, Mungu aliumba roho ya mwanadamu iwe kiongozi, yani roho iongoze mwili kupitia nafsi. System ya Mungu ilikuwa ni roho, nafsi together with mwili. Ndivyo ilivyokuwa system ya Mungu. Lakini dhambi ilipoingia ulimwenguni ilikuja ikabadilisha mfumo, na hatimaye shetani akaleta mfumo wake wa mwili kuongoza roho kupitia nafsi. Hiki ni kitu cha pili ambacho nilikuwa natamani ukijue kwamba Mungu aliweka utaratibu kwamba roho ndo uongoze mwili kupitia nafsi, lakini dhambi ilipoingia ulimwenguni ikabadilisha utaratibu, ikawa ni mwili sasa uongoze roho kupitia nafsi. Na kuna kitu natamani nikuongezee hapo. Kwa nini Mungu alitaka roho iongoze mwili kupitia nafsi? Ni kwa sababu kinachotimiza mapenzi ya Mungu ni roho ya mwanadamu, si mwili wa mwanadamu. Na ndio maana kiongozi kwenye vitu hivi vitatu, roho alikuwa amepewa kuwa kiongozi. Sasa shetani ameleta mwili uongoze roho kupitia nafsi, kwa sababu mwili wa mwanadamu haujawahi kutimiza yaliyo mapenzi ya Mungu. Ukisoma kwenye kile kitabu cha Warumi sura 8, maandiko yanazungumza wazi kabisa, mwili wenyewe unawaza mambo ya duniani humu, yanawaza uharibifu. Destiny ya mwili ni katika dunia hii ambayo tuko, na ndio maana pako mahali kwenye Biblia pameandikwa mwili ni udongo na udongoni utarudi, lakini roho kuna mahali inaenda. Nikitumia maneno haya naweza nikasema hivi kwamba future ama destiny ya roho ni kupata uzima wa milele na amani, lakini destiny ya mwili ni kupata vitu vya ulimwengu huu, alafu mwisho wa siku ukaishia katika ulimwengu huu, kwa sababu huu ni udongo na udongoni utarudi. Kwa hiyo hilo ni wazo la pili ambalo nilikuwa natamani kukueleza. Wazo la tatu ambalo nilikuwa natamani kukueleza ni kwamba Biblia inasema katika kile kitabu cha Warumi sura 8 mstari wa 14, wanaoongozwa na Roho wa Mungu hao ndio wana wa Mungu. Kwa hiyo Mungu anapambana usiku na mchana kuona watu wake walioumbwa kwa sura na mfano wa kwake hawaongozwi na mwili, wanaongozwa na Roho, kwa sababu wanaoongozwa na Roho hao ndio wana wa Mungu. Sasa kutokea hapo kwenye Warumi 8:14 ndipo tunapoona wazo sasa la kufunga linapoanza kuzaliwa, kwa sababu nia kubwa ya kufunua kitu cha kufunga, nia kubwa ya kuanzisha jambo la kufunga ni kuhakikisha mwili una roho inarudi kwenye uongozi wa kwake, kuwa kiongozi. Kwa sababu kama nilivyokuambia, kinachotimiza mapenzi ya Mungu ni roho ya mtu, sio mwili wa mtu. Roho ya mtu ndiyo ambayo ina accomplish the willing of God. Sasa fasting inakuja kurejesha uongozi wa roho, kwa sababu mtu anapokuwa anafunga mwili wa kwake unakuwa uko dhaifu, lakini roho ya kwake ina come up, inakuwa iko juu. Kwa hiyo roho inashika uongozi na inaweza sasa ikauongoza mwili. Na kwa sababu hiyo mawazo haya matatu nilikuwa natamani yakae ndani yako, kwamba wewe unanitazama ni roho, una nafsi na una mwili. Na hivi vitu vyote vitatu kuna kipindi vinakuwa vina nguvu na kuna kipindi vinakuwa viko dhaifu. Lakini kitu cha pili ambacho nilikuwa natamani ukijue ya kwamba utaratibu wa Mungu ilikuwa aliumba roho iongoze mwili, roho ndo awe kiongozi. Lakini dhambi ilipoingia ikabadilisha utaratibu, mwili ndo akawa kiongozi. Lakini wazo la tatu nikalitoa kutoka kwenye kile kitabu cha Warumi 8:14 ya kwamba wanaoongozwa na Roho wa Mungu hao ndio wana wa Mungu mara zote. So kwa hiyo Kufunga ni wazo linalozaliwa kuisababisha roho yako iwe kiongozi, yaani roho inayotimiza mapenzi ya Mungu iwe kiongozi. So nilikuwa natamani ujue mambo haya matatu. I'll be back kukupa mawazo machache yanayohusiana na swala zima la kufunga. Mungu akubariki sana.